Chochote unachokifanya kwa kumshukuru Mungu, Mungu anakupa kuongezeka. Hata kwenye uzao wako Mungu anakupa kibali. Yesu akamwambia wanafunzi wake, ninawahurumia makutano kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami wala hawana kitu cha kula. Kuwa pamoja na Yesu Kristo sio wanakaa wanapiga stori. Hawa watu walikuwa wanapata mafundisho siku tatu na hawana chakula. Wanafunzi wakampa vile visamaki na ile mikate. Angalia Yesu alivyosema, Biblia inasema akaumega, akashukuru. Alafu aliposhukuru akawapa wanafunzi wake wagawie. Hatuoni akisema Baba ninakemea, ninaomba maongezeko. Angalia visamaki vichache, mikate michache ililisha watu zaidi ya 4,000. Maana shukrani ilileta maongezeko. Wewe unatamani kuongezewa ndani ya uchumi, unatamani kuongezewa ndani ya uzao wako, unatamani kuongezewa ndani ya biashara. Umefanya kazi na biashara ndani ya miaka miwili, lakini hakuna kuongezeka. Huoni matokeo, huoni ukiongezewa. Usichoke, endelea kumshukuru Mungu. Ninakwambia kwa ibada ya leo ya shukrani, Mungu anakwenda kukuongezea. Kuna namna Mungu aliongezea ile mikate, hata kuongezea hapo ulipo. Yule Mungu ambaye aliongezea wale makutano wakapata kula wakashiba kwa visamaki vichache, hawezi akaangalia tuangamie. Kwa namna ambavyo tunamshukuru leo, kuna namna anaenda kutuongezea, anakwenda kutengeneza ushuhuda, na siku sio nyingi utasimama hapo utasema, ninamshukuru Mungu kwa kuwa nilikuwa na mtaji wa 10,000, sasa nina mtaji wa milioni 1. As long as neno lake limeonesha katika kumshukuru Mungu kuna maongezeko. As long as amesema kwamba tukimshukuru Mungu atatuongezea. Ninakushukuru kwa ajili hata hichi kidogo nilicho. As long as sishindi njaa, as long as sijawahi kulala njaa, as long as ninaenda kanisani ninavaa, Mungu wangu ninakushukuru hata kwa hichi kichache. Kuna moment kaa chini, mwambie Bwana ninakaa chini. Ndio nina mavazi machache lakini bado na machache ninapendeza. Ndio nina mavazi machache lakini sijawahi kutembea uchi. Baba, kwa hichi kidogo ninakushukuru. Ninakushukuru kwa kuwa umenipa neema mpya. Kwa kadri ambavyo unavyomshukuru Mungu, Mungu anasema huyu mwanangu ananithamini, anaona hichi kidogo ninachomtendea. Kwa nini nisimuongezee? Kwa nini nisimpeleke juu? Kwa nini nisimkuze? Ninaona kuna watu wakipanda juu kama tai. Amani. Ninaona kuna watu wakiongezewa. Amesema atatupandisha kuanzia utukufu hata utukufu. Sioni watu wakishuka, ninaona watu wakipanda, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Angalia alipomuumba mwanadamu, alimwambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Amwambie hilo neno likatimie ndani yangu, ninahitaji nikazae. Katika kuzaa imaanishi kuzaa watoto. Kuna mahali unatamani kufika, Mungu anakuambia nenda kazae kaongezeke.
So take all the glory, Jesus. You deserve it all, Father God Almighty. We are here to honor you, praise you, to magnify.